Basi kwa heshima kabisa, tunapotaka kushuka, tunataka tumkaribishe Bishop pamoja na Mlima wa Moto wote kwenye sherehe za miaka 30 ya huduma hii. Mimi kuimba kwaya sitafuti mchumba. Mimi ni daktari. Mambo ya Yesu akichelewa kukuponya hapa, tunachukua visu tunaanza kazi. Lakini ukiniona mzee kama mimi anaimba kwaya, basi kwaya imegeuka ikawa huduma. I am a different medical doctor. Siku moja tuko South Africa, nikawaambia mimi ni wa tofauti. Walikuwa napitisha vinywaji vyao vigumu vigumu. Nikamwambia situmii. Daktari gani hatumii? Hawajui kwamba nina mafuta yaliyoninyima kufanya hayo ambayo wanaona kwao ni ya faida. Hapana. Sasa hii kwaya imetimiza zaidi ya miaka 30 na mwakani tarehe 22 mwezi wa kwanza tutakuwa tuna celebrate, tumeita ni Silver Jubilee. Kwa hiyo tunawalika wote, tutakuwa pale Kinondoni na mgeni rasmi atakuwa spika wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ibada itaanza saa 2. Tutafanya namna ili uwahi kurudi Shilo kama ipo tena. Kwa tutakuwa na vitu vingi vizuri na Bwana amenipa kurithisha. Ndio maana unaweza ukaona hii kwaya ina wababu na wabibi, ina wababa na wamama, ina teenagers na watoto. Watoto kama hawa nataka sasa niwarithishe haya mafuta. Kama ni kutunga nyimbo basi katika mafuta haya haya. Kwa hiyo itakuwa ni namna ya kipekee. Na pia tutakuwa na waimbaji wote wa zamani, wakina Rebecca watakuwepo, watakuwa na nyimbo zao zile zilipendwa, zile za zamani zenye mafuta yale. Vumilia kidogo, Samueli atazaliwa. Kwa nini wataka kujiua wewe? Yote zitakuwa zinaimbwa siku hiyo. Naomba tuwakaribishe kwa heshima. Mama Askofu, naomba nikukabidhi hii kama walikuwa naomba picha au kwa vile sio certificate. Okay. Hii ni kadi ya mwaliko. Sema kwamba imezeeka. Tarehe zimebadilika kidogo, ni tarehe 22 Januari 23, ni mwakani. Tutakuwa tunamtukuza Mungu. Nitapenda kuwaona Bishop akija mwenyewe pamoja na familia, pamoja na Doris asikose, na Mlima wa Moto wa mama na wakaribisha wote. Mama Foibe usikose. Hilary ukikosa nitakuitia gari la polisi lije likuchukue. Wamama karibuni, tumtukuze Mungu pale. Mama askofu asije peke yake, akija na kundi kubwa wakamtia moyo, tutajisikia vizuri zaidi. Mungu awabariki sana. Basi naachilia mafuta ya uponyaji katika Shilo hii. Waimbaji wa kwaya, waimbaji wa praise, waimbaji wa nyimbo binafsi, mafuta haya nayaachilia tena leo kwa sababu Bwana ameruhusu. Pokeeni neema ya Mungu ya kufungua wale waliofungwa katika jina la Yesu. Amen.
Asante. Asante. Nikumbusha wimbo unaitwa Kwa Nini Unataka Kujiua. Pindi hicho mimi nilikuwa najua pombe sio dhambi. Ndio hizo nyimbo zilikuwa zikiimbwa wakati ambapo tulikuwa tunaamini kwamba pombe sio dhambi na kanisani unaruhusiwa kwenda. Pigie Yesu makofi mazuri.